Leo ni siku ya pili tangu video ya Cheche yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz iondolewe katika channel hiyo. Kuna watu ambao wanaiona hii video lakini sio katika channel ya Zuchu, kwa sababu video inavyotoka baadhi ya watu hupenda kuidownload na kuwa nayo kwenye simu au kwenye kompyuta, na wengine sasa wanaamua kuupload katika channel zao. Na mara nyingi sana ukifanya hivi, pale ambapo hii video katika channel husika inakuwa imeondolewa, anaweza akakaa kidogo kabla hawajamripoti na kuiondoa hiyo video, kwa sababu WCB na management nzima wanahangaika sasa hivi kuhakikisha kwamba video hii inarejea katika channel yake Zuchu. Basi wanakuwa hawana muda tena kufuatilia watu wengine ambao wameziweka katika channel zao. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanywa na hawa watu ni kukiuka copyrights katika YouTube. Kama unaiona hiyo video, basi tambua kwamba huyo mtu aliyeiweka amefanya kitu ambacho ni kinyume na masuala ya copyrights. Lakini video ambapo ilipokuwepo mwanzoni katika channel husika yake Zuchu haipo leo, ikiwa ni siku ya pili, na hii ilitokana na mtu ambaye anaitwa Tony Anton ambaye hajulikani ni nani, alifile ni corporate claim au corporate takedown, na ile video ikawa imeondolewa kwa kile ambacho yeye alimaanisha kwamba kuna kitu ambacho ni chake ama kuna kitu chake kimechukuliwa, na ndio maana akawa amefile hiyo copyright strike notice. Na mara nyingi sasa ikitokea hivi, hiyo channel ambayo imepewa hiyo copyright strike ama copyright takedown inakuwa katika msimamo mbaya kiukweli, kwa sababu hiyo strike huwa inaweza kutoka kwa kipindi cha miezi mitatu, na katika hiki kipindi cha miezi mitatu ukipata strike nyingine ya pili na ya tatu, maana yake ni kwamba hiyo channel inaweza kuondolewa kabisa. Kwa hiyo ni sio kitu kizuri hiki ambacho kwa Zuchu amefanyiwa, ni kitu kibaya, na ndio maana management inapambana. Kama ambavyo ulisikiliza mahojiano niliyofanya na Kim ambaye ndio mkuu wa kitengo cha digital pale WCB, aliniambia kwamba wanafuatilia na inawezekana majibu yameshapewa, lakini bado hatua hazijachukuliwa. Sasa hii huwa inakuwa kuna process zake ndefu kidogo, na kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa watu ambao wameshapewa hiki, sababu wao wanachoamini ni kwamba hii ni malicious ama false claim, kwa maana ya kwamba wao wanaamini kabisa kila kitu ambacho kipo katika hiyo video ni mali yao, ni corporate yao kabisa. Sasa huyu ambaye amefile hiyo corporate claim ni kama aliamua kufanya hivyo kwa ajili tu ya kuharibia na nini, na kwa sababu system ya YouTube kidogo ina kasoro katika upande huo, ndio maana mpaka sasa hivi bado haijarejea. Na hapa tuzungumze hali halisi, ni kwamba kilichopo ni hasara kubwa sana ambayo inaendelea kutokea kwa management nzima ya WCB, kwa sababu video ndio ilikuwa bado mpya sana na inatazamwa, na wakati imeondolewa ilikuwa na zaidi ya views kama milioni 2.4 hivi. Kwa kasi hiyo, maana yake ni kwamba walikuwa na uwezo wa kupata views takriban 700,000 ama 500,000 kwa siku moja, kwa kasi ambayo ilikuwa nayo, kwa sababu bado ni mpya na wengi wanataka kuiangalia, na ni video nzuri inapendwa, wimbo ni mzuri, na wamjua Diamond siku zote video zake zinatazama sana. Sitoshe kwa sababu yuko na Zuchu pia, ni combination kubwa zaidi, na Zuchu ni mtu ambaye watu ni mpya, wanapenda kutazama video zake. Kwa hiyo kwa siku mbili video kutokuwa hewani, maana yake wamepoteza mapato mengi sana kupitia matangazo ambayo ama namna ambavyo YouTubers wao wanaingiza fedha, na kwa sababu video inatazamwa sana, so you can imagine kwa siku mbili ingeweza kupata takriban views zingine milioni 1. Sasa hizo ni fedha nyingi sana, na kama nakumbuka nilikueleza kuhusiana na masuala ya RPM, yani revenue per mil, kwamba kwa Tanzania ni ndogo, lakini kwa nchi za nje ambapo najua Zuchu na Diamond wana mashabiki wengi nje ya nchi, yani kwa maana nje ya Tanzania, basi RPM ni kubwa. Kwa hiyo mapato ni makubwa sana kwa views milioni 1 kwao. Sasa naamini kwamba wamepoteza na wanaendelea kupoteza fedha nyingi sana kwa hii video kutokuwepo hewani, kutokuwepo katika channel husika ya YouTube yake Zuchu. Kwa maana ya kwamba pamoja na wewe unaweza kuwa umeiona sehemu hii video hiyo, views hizo ambazo huyu jamaa anazipata haziwafaidishi WCB kwa namna yoyote ile, au sio? Ni kama wizi, ni wizi by the way wanaofanya. Kama video haipo katika channel ya Zuchu, maana yake ni kwamba kuna mapato mengi sana ambayo Zuchu pamoja na timu nzima ama management nzima ya Wasafi inapoteza kutokana na hiki. Kwa hiyo sio kitu kidogo kabisa Kwa hii video mpaka sasa hivi haijarudi katika channel hiyo. Sasa naamini kwamba sio kitu kirahisi kinachoendelea, ile wanaoita ni counter claim, kwa maana ya kwamba una refute ama unakataa hiki ambacho huyu amekitoa, kwa maana ya kwamba unaamua kujibu mapigo kwamba hiki ambacho huyu amekisema ama hii strike ambayo ameitoa sio sahihi ama ni malicious ama ni false. Kwa hiyo kuna fomu unazijaza, unaeleza vielelezo vyote kwamba wewe ni mmiliki halali wa hiyo kazi, na YouTube wakijiridhisha basi wanairudisha. Lakini kuna njia nyingine ambayo hii yenyewe ni ya huyu mtu mwenyewe akiamua kuiondoa hiyo strike, ambayo wanaita kuretract. Kama labda wakipata mawasiliano naye wakaongea naye wakamwambia issue ni nini, na wao walisema kwa sababu wanaamini huyu alichokifanya amefanya kwa ajili ya kutaka kuharibia, kwa hiyo hawajataka kumtafuta. Wao walichokifanya ni kujaza zile form za counter claim ili YouTube wenyewe waweze kufuatilia. Kwa hiyo njia nyingine ambayo wengi ndio huwa wanaitumia kama wakipata zile strike ambazo umekosea kabisa, huwa ni kuwasiliana na huyu mtu ambaye ametoa hiyo strike na kuiretract. Mkikubaliana basi anaamua kuiondoa, lakini sasa hivi haijarudi. Ndio maana nasema kwamba kuna hasara kubwa sana hii kwa upande wa WCB ambayo wanaendelea kuipata kwa hii video kutokuwepo katika channel ya Zuchu. Sasa hiyo ni bad news kwa upande wa WCB, lakini kuna good news pia hapo.
To the way I feel. Oh, you're the reason why I'm down. And when I try to
Ngoma ya Wasted Energy yake Alicia Keys ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz imeonekana kupendwa sana katika album hii ya saba yake Alicia ambayo inaitwa hivyo hivyo Alicia, na miongoni mwa watu ambao wameonesha mahaba mazito kwa album lakini pia kwa wimbo huo ni rapper wa nchini Marekani Meagan Thee Stallion, ambaye yeye ameshare video kifupi, kipande kifupi cha video katika Insta story akisikiliza wimbo huo Wasted Energy wake Alicia Keys featuring Diamond Platnumz, akaandika "I love Alicia Keys album 2" na kuweka emoji hizo tatu za moto, au sio? Ni kitu kikubwa sana kwa sababu Meagan Thee Stallion ni rapper wa kike ambaye anapendwa sana na anafanya vizuri sana nchini Marekani. Unakumbuka ngoma ya Cardi B ambayo inaitwa WAP, ameshirikishwa Megan humo na amefanya vizuri sana, na moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri, lakini pia ndio rapper ambaye amemshirikisha Beyonce pia kwenye Savage, lakini pia amewahi kushirikishwa na Nicki Minaj, na ndio rapper pekee ambaye amefanya kazi na wote mahasimu hawa Cardi B pamoja na Nicki Minaj. Kwa hiyo Megan ameonyesha mahaba mazito kwa ngoma hii Wasted Energy yake Alicia Keys featuring Diamond Platnumz. Maana yake huu ni wimbo ambao bila shaka mipango itakuwepo mikubwa zaidi ya kupeleka mbele, kwa sababu kama hakuwa amewaza kutoa kama official single, kwa maana labda ya kuwepo na video, nadhani hizo plans zitafanyika kutokana na mahaba ambayo mashabiki wameonyesha kwa wimbo huu. Yani ndio wimbo unaopendwa zaidi kwenye album. Unakumbuka kulikuwa na conversation hivi karibuni kati ya Swizz Beatz ambaye ni mume wa Alicia Keys na Diamond, akamwambia kwamba sasa kinachokuja ni version ndefu zaidi ya Diamond kwenye wimbo huu, kwa sababu mashabiki wamelalamika Diamond kupewa kipisi tu, kupewa sekunde chache pale mwisho kama outro. Wao wenyewe wameona impact ya ngoma hii kwa sababu ndio wimbo unaopata views nyingi pia YouTube. Kwa hiyo wana plan ya kuwepo version ambayo Diamond ataimba kwa kirefu zaidi, na bila shaka utakuwepo serious mwingi zaidi kwa wimbo huu kwa sababu umeonekana ni wimbo unaopendwa sana kwenye album hiyo ya Alicia. Tumeanza na bad news na tumemalizia na good news, na zote zinawahusu Wasafi. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.